Chungu na kwenyu kumbafu nyinyi. Omosh Jakababa 1 hour. Maaandamano tuendi. Raila amekataa. Wakati tulikuwa tunaenda walikuwa wanasema Wajaluo ni wajinga, wanaharibu vitu zao. Usiku anga go dhogi no. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, walikuwa wanasema sisi ni wajinga, tunaharibu vitu zetu. Tukasema ni sawa tu, Wajaluo tuko wajinga, na ukweli tulikuwa wajinga. Saa hii sisi wajinga, nyinyi ndio wajinga. Mulienda, si mumekuwa town na leo ilikuwa maaandamano, leo ilikuwa ni wizi, sio maaandamano leo. Mr. Speaker, leo sio maaandamano, ile ilikuwa ni wizi. Na Ruto umepanga kazi vizuri na imeenda, tumewin. Majienzi, poleni. Na mimi nilijua leo mutaingia State House, na nikapata wenye unaenda maaandamano kwa TikTok ni wengi kushinda wenye unaenda maaandamano kwa miguu. Mr. Speaker, leo nimeona wenye wanajiita Gen Z wako kwa video kwa Citizen wana watch, na hao tu wanasema Ruto must go. Sisi hatukupigia Ruto kura, na ndio tunatangaza leo 2027. Oh, sisi hatukumpigia, na huyu alikuwa ni Yesu yenyu, na sisi tulikuwa Satani. Tumeokoka na Yesu ni Bwana, na huyu Yesu ni Bwana. Yesu ni nani? Ni Ruto, ambaye nyinyi ndio mlifanya nini? Mulileta. Tunabudu pamoja, na hakuna kwenda maaandamano tena, hakuna. Na Musa sijajubutu. Tulijua leo mnaenda mtafika kwa Yesu. Hamujafika. Hamujafika. Na William Samoei Ruto hakuna maaandamano tena. Mume lose. Nyinyi mume lose. Na 2027 tuko na nyinyi kwa ballot. Hatukupiga. Hatukupiga. Na 2027 mnasemaga hatuamukangi. Jaluo, chukua ID. Wakienda maaandamano wanakufa. Waende kwa kijiji, ambia watu chukua ID. Nani wajinga? Ni hao. Justice, justice, justice. Nimejua hata leo kuna mtu amekufa. Mutaenda maaandamano yake. Mkikuja kwa hiyo ingine, maaandamano ya mwingine. Mkikuja maaandamano ya mwingine, hivyo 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 tu. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker. Oh, Baba Raila Amolo Odinga, kuna kitu yenye ulileta na watu wengine wanatumia vibaya zaidi. Oh, hii freedom yenye tuko nayo ni Raila Amolo Odinga alifanya nini? Alileta. Lakini majenzi wanatumia nayo vibaya. Leo nimeona mtu ambaye rungu akapiga polisi ya kocha, pum, akaona hajampiga vizuri, na polisi hakuna bunduki, akampiga ingine katua aendi, akaambia kujeni, kujeni mnisaidie. Wakapiga polisi, utakufa uuliwe. Nimeona wengine waliandika oh, ati watakufa leo. Kama hukukufa leo tafadhali, na uliandika uoloji yako, oh, jaribu next month kama maaandamano ingine iko uende. Na Jaluo usiende maaandamano. Hii vita sio yetu, vita ya Mkale na Kikuyu tusiingilie. Hatujui walikosania nini, hiyo ni vita yao. Mr. Speaker, hizi vitu zinafanyika Kenya, hata sisi tumefanyiwa. Mr.
Hakuna kabila imekufa wengi kama Wajaluo. Mbona hawakuwa wanaenda maaandamano? Mbona hawakuwa wanaenda maaandamano ya haki? Kumbafu nyinyi. Hatuendi maaandamano na tuko serikali sisi wote. Ukipata Jaluo mwenye anasupport mtu wa Mount Kenya, sio mbaya. Mimi najua hawapendi, hakuna njaa, anataka kule, mpe chakula kule, ako njaa. Jaluo mwenye anasupport mtu wa Mount Kenya alitenda rudi kwa serikali, huyu Jaluo ni njaa, na tunakupiga. Tuko na Raila Amolo Odinga na amesema tu support Ruto. Tuko na Ruto, tuko na Ruto 2027. Hata mkuje na nini, hadi saa hii mnaenda maaandamano, endeni.
Sawa Omosh.
Hatuendi, hatuendi maaandamano. Ukipata Jaluo maaandamano, Kikuyu akiiba, chukua, toka nayo mbio.
Sawa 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 sawa. Sawa sawa.
Na kitu ambacho ningesema kuhusu hii maaandamano, unajua kuna watu wengine wanasema ya kwamba serikali imewini, na mimi nashangaa sana kusema kwamba serikali imewini ya Kenya imewini kupigana na wananchi wa Kenya. I think hii dunia tuko na watu wenye hawana akili hata kidogo. Unajua mkiongea kitu muongee kitu yenye iko serious. Hii ni serikali gani yenye iwezi enda kupigana na magaidi majambazi kule, inakuja kupigana na Wakenya? Alafu unakuja kusema kuchangilia kusema kwamba serikali imewini, imeshinda Wakenya. Hamuna idea mzuri. Ya hamuna agenda hata kidogo. Agenda yenyu imekufa. Kusema kweli. Mimi kitu ambacho ningesema, hii Kenya mahali iko mahali pabaya. Na haswa hawa vijana ambao walikuwa wanaenda kwa maaandamano, walikuwa wanaenda kwa ajili ya kuomboleza, yani kwa ukumbusho wale ambao walikufa. Na wale ambao walikufa walikuwa Wajaluo wengi na Waluhya. Alafu tena mnaingiza sasa mnasema watu wa Mount Kenya. Gachagua ndio anasukuma. Gachagua anasukuma, Wakikuyu ndio walikuwa wanakufa. Wajameni, simkuwe na akili. Kwani nyinyi akili yenu inakuanga tu kama yani vile ulizaliwa ukiwa mtoto mdogo akili yako iko tu kama mtoto mchanga. Ukikomaa ukokomaa na akili.
Swali, Mr. Speaker.
Swali uliza bwana. Sungoja niongee bwana. Hai, hata sijaongea bwana.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuuliza member mwenye uko floor, I think ni Mkenya. Kitu imefanyika leo, kwa kitu imefanyika leo, kama wewe umekuwa hapa Kenya. Ni leo imefanyika ama hata huko nyuma wakati Raila Amolo Odinga alikuwa upinzani ilikuwa inafanyika? Hilo swali yangu, Mr. Speaker.
Okay. Hii kitu ilikuwa inafanyika, lakini sasa wale ambao wanaongea kukuja kusema ya kwamba serikali wanashangilia serikali imeshinda kwa kupigana na Wakenya. Hiyo ndio kitu ndio mimi nasema ni ujinga. Unasikia? Lakini maaandamano inakuanga, hiyo nayo inakuanga. Lakini sasa hii maongezi yenye watu wanaongea hivyo, hiyo ndio inaweka Kenya kwa picha mbaya. I think umenielewa. So mimi kitu ambacho ningesema, ningeambia Wakenya, hawa vijana walikuwa wanaenda kwa ajili ya wale ambao walikuwa wanakufa, na wengi ambao walikuwa wanakufa ni Wajaluo na Waluhya. Na mimi nataka niwaulize swali. Wakati mnaingizanga watu wa Mount Kenya, nataka niwaulize swali. Ukiwa na ndugu yako ameoa bibi, huyu bibi anamshinda kila siku anapiganga yeye. Alafu huyu ndugu yako akuja kwambia bibi, huyu bibi amenishinda bwana, nataka kumfukuza. Kama wewe ni ndugu yake wa halali, utamsaidia afukuze ama utakuja kumdefend na wewe kwamba baki tu hapo, baki tu hapo. Utafanya aje?
Unamsaidia.
Utamsaidia umwambie enda. Sasa hawa watu wa Mount Kenya wao ndio walileta huyu mtu. Wanakuja kuambia kwamba huyu mtu sio mtu mzuri, tunataka tuende aende. Wewe tena unasema kwamba tutabaki pale. So mimi nakwambia, nasema kwamba hii ni kitu kingine ajabu sana. Na mimi nataka, kuna ushauri nataka kupea Raila Amolo Odinga mahali yako. Na hii nataka imfikie. Raila Amolo Odinga, Mahali huko, mimi nataka ujitokeze hata kwa media useme ya kwamba hii serikali ya Ruto ambayo nilikuwa na msapoti, naona hakuna mahali naenda na yeye, nime withdraw. Itakuwa vizuri sana.
Igoye malit.